Wanainama na wenyewe wanakuja kusema kumekuwa na ukame kwa miaka hii na hii.
Mm.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapa tuko hapa kwa ajili ya kutambulika kuhakikisha tunapata mvua nyingi msimu huu. Atachaguliwa mmoja wenu ambaye atakabidhiwa chopo atalipeleka kwenye misitu ya watu, lakini kitu cha kuzingatia, kama atakuwa ni wewe au yule au wewe, haitakiwi kugeuka wakati unaenda.
Leo ni sherehe za mavuno.
Sisi hapa.
Lakini mizimu inasema imepokea sadaka nani? Imepokea kafara yenu. Wanawali mshasema. Maana tumaliza tu kuna nini wanasema kwamba wanawali wetu mmejipamba sana na mizimu imewapokea.
Mizimu itupokea.
Wanakuja kusema kumekuwa na ukame kwa mwaka huu. Sawa. Kwa hiyo hapa tuko hapa kwa ajili ya kutambika kuhakikisha tunapata mvua nyingi. Atachaguliwa mmoja wenu ambaye atakabidhiwa sokwe atalipeleka kwenye misitu ya watu. Lakini kitu cha kuzingatia, kama atakuwa ni wewe au wewe au wewe, hautakiwi kugeuka wakati unaenda, hautakiwi kugeuka wakati unaenda, wala hutakiwi kutoa sauti yoyote, wala kumsalimia mtu yeyote njiani. Wote mnainama, anawaita, anauliza sio bishi wewe mwisho. Kwa hiyo yeye ndiye mnyamaza, mkinyamaza anaanza kunena maneno ambayo hayana sauti. Sawa, kwa sababu tutasema salamu alaikum. Na akimaliza atafungua uso, atasema bi nini nani Biligache, binti yako amechaguliwa kupeleka sokwe kwenye misitu.
Kamera nasikia.
Leo ni sherehe za mavuno
Sisi hapa.
Lakini mizimu inasema imepokea sadaka nani? Imepokea kafara yenu. Wanawali mshasema. Maana tumaliza tu kuna nini wanasema kwamba wanawali wetu mmejipamba sana na mizimu imewapokea.
Mizimu itupokea.
Wanakuja kusema kumekuwa na ukame kwa mwaka huu. Sawa. Kwa hiyo hapa tuko hapa kwa ajili ya kutambika kuhakikisha tunapata mvua nyingi. Atachaguliwa mmoja wenu ambaye atakabidhiwa sokwe atalipeleka kwenye misitu ya watu. Lakini kitu cha kuzingatia, kama atakuwa ni wewe au wewe au wewe, hautakiwi kugeuka wakati unaenda.
Hutakiwi kugeuka wakati unaomba, wala hutakiwi kutoa sauti yoyote, wala kumsalimia mtu yeyote mtu. Wote mnainama. Malaika anauliza sio biko mwisho. Kwa hiyo yeye ananyamaza, ukinyamaza unaanza kuona maneno ambayo hayana sauti. Sawa, sawa, na ukimaliza atafungua uso hivi, atasema bi nini nani Biligati, binti yako amechaguliwa kupeleka pete kwenye misitu.
Kamera nasikia.
Hiyo mnafanyaje?
Kamera nasikia.
Mwisho. Leo ni sherehe za mavuno
Sisi hapa.
Hapa tupo kwa ajili ya kutambulisha, kwa sababu mwaka huu umekuwa ni mgumu sana wa mvua, tumepata ukame mwingi sana. Kama tulipo kuna maji ni huko, sawa sawa, lakini mizimu inasema imepokea sadaka na nini, imepokea kafara yenu. Wanawali mshasema, maana kumaliza tu kuna nini, wanasema kwamba wanawali wetu mmejipamba sana na mizimu imewapokea. Mizimu imewapokea.
Mizimu itapokea.
Wanainama wanainama, wanakuja kusema kumekuwa na ukame kwa mwaka huu sawa sawa.
Mm.
Kwa hiyo hapa tuko hapa kwa ajili ya kutambika kuhakikisha tunapata mvua nyingi msimu huu. Atachaguliwa mmoja wenu ambaye atakabidhiwa tope akalipeleka kwenye misitu ya watu, lakini kitu cha kuzingatia, kama atakuwa ni wewe au wewe au wewe, hautakiwi kugeuka wakati unaomba.
Leo ni sherehe za mavuno za kijiji chetu.
Sisi hapa.
Hapa tupo kwa ajili ya kukamilisha, kwa sababu mwaka huu umekuwa ni mgumu sana na mvua imepata ukame mwingi sana. Kilichobaki kuna maji ni sasa, lakini mizimu inasema imepokea sadaka na nini, imepokea kafara yenu. Wanawali mshawasema, maana ukimaliza tu kinani unasema kwamba wanawali wetu mmejipamba sana na mizimu imewapokea.
Mizimu imewapokea.
Mizimu itupokea.